Nikakupa kitu cha namna hiyo kwamba sasa unapokutana na kitu cha namna hii kwamba kwenye hii structure ya namna hii wakakupa hiki, then ingawa sasa unakutana na kwamba ndani ya impulse kuna correction, kwamba hii tunasema ni total impulse, kwamba tunakuwa na impulse then ndani yake lakini kuna correction. Ndio kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia kwamba unapokuwa una trade market, sometimes utakutana na kitu cha namna hii kwamba utakutana na major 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 swing, si ndivyo eh? Alafu utakutana na zile minor minor swing, si ndivyo? Nilisema hicho kitu wakati nawafundisha. Sasa unapokutana na kwamba correction ipo inside, correction ipo ndani ya ile impulse. Correction ipo ndani ya impulse kwamba hapa market instead ya kwamba imeenda tu kwamba imeenda then imetengeneza ka correction then market imeenda hapa kwamba hapa pana A then B then C at this point here, si ndio? Sasa unapokuwa unaangalia hapa ni kwamba hii correction ya hapa ndani tunaita ni minor, kwamba imetengeneza minor minor structure ambayo ipo ndani ya nini, ya impulse. Then unakuja kupata correction ambayo ni kubwa, correction ambayo ni kubwa hii, ambayo hii ndo tunasema inatengeneza zile main wave ambazo tunakuwa nazo, main wave ambayo ndo main wave ni kama hii moja, mbili, tatu, nne, tano, si ndivyo? Hizo tunasema ni main wave, lakini zile minor correction zinakuwa ndani ya nini, ya zile impulses, zinakuwa ndani ya zile impulse. Na hapa unapokutana na kitu cha namna hii, angalia sasa, tunapokuja kuangalia kwamba zile correction ambazo unakuwa nazo ambazo nitaanza kuwafundisha moja baada ya nyingine, sawa sawa eh? Zile correction maybe unakutana na triangle, then unakutana na flat, then unakutana na ending diagonal, sawa sawa eh? Na mojawapo ya ndo hiyo ambayo tunaenda kuiangalia hapa, ambayo Mike ameisema kwamba anakutana labda kitu ambacho imekutengenezea truncation kama mlivyokutana na truncation kwa nini? Kwa GBP AUD, kwa GBP AUD namna ambavyo ulikutana nayo ile Michael, tunasema ni formation of truncation. Sasa unakutana na correction ambayo ipo kwa namna hii hapa. Market haitakuja very smooth, haitakuja smooth namna hii. Sawa sawa. Kwenye hizi correction, kwenye hii wave 2, sometimes unaweza ukajikuta kwamba wamekutengenezea flat kwamba hii market imetoka imetengeneza labda ka structure ka namna hii kwamba wamemaliza wave 1, then wanakuja kwenye wave 2, market inaenda then inaenda, si ndivyo? Then inarudi chini, then market inafanyaje? Inaenda. Kwamba hii total hii imekuja kukutengenezea nini? Kwamba hii kama ilikuwa ni wave 1 ambayo ndo hii, then this is wave 2, then hapa wanakuja wanamaliza kwamba ni wave 3, then wanakuja wanakupatia wave 4 ambayo ndo hii unayoiona hapa, then market inaenda. Lakini market pia hapa haita move smooth kama unavyoiona hii, itakupa umbo lingine, wanaweza kukupatia triangle whatever, watakupatia maybe zigzag kwenye structure ya namna hii. Tutaenda kuzisoma zote hizo ambazo nakwambia hapa kwamba zigzag zinakuwaje na hizo triangle zinakuwaje, sawa sawa. Kwa lazima ujue kwamba inakuwaje katika haya mazingira hapa. Lakini ukishajua kwamba katika hili eneo wamekupatia nini katika hilo eneo, ndio maana tunasema each structure ambayo wanakupatia lazima uidefine kwamba ni structure ya namna gani, inaitwaje. Kitu cha kwanza ambacho inatakiwa nani, kwamba kama upo kwenye correction unajua kabisa kwamba hii correction inaitwa fulani, kwamba labda hii inaitwa labda ni flat. Je, kama ni flat imekamilika? Tuko sawa sawa eh? Lazima ujue kama ni flat tayari imeshakamilika. Kama haijakamilika, manake inatakiwa usubiri ikamilike. Kwa nini? Unajua structure inside za nani za flat na kwaje. Kwa mfano kama hii ni flat, kama hii hapa ni flat, kwa sababu inside flat tunajua inakuwa formed namna gani, ambapo ndani yake inakuwa na 3,3 5 ambayo inakuwa hapo ndani, kwamba hii move inakuwa na 3, hii inakuwa na 3 na hii inakuwa na nini na 5. Sawa sawa. Manake market inapokuwa ina move kwenye hii flat, tunatengeneza kitu cha namna hii kwamba market inapokuwa ina move, labda imetoka huku imetengeneza kwamba hii ni wave 1, inapokuwa inatengeneza hiki kitu inakuwa na namna hii, then inakuwa na namna hii, then inakuwa na namna hii. Umeona hiki kitu kwamba hii ni flat ambayo tumeitengeneza hapa kwamba inaenda hapa hapa ina 5, then this is 3, this is 3. Tumeelewana hapo kwamba hii ina A, then this is B, then this is C, then this is A, this is B, this is C, then this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, then this is 5 right here hapa chini. Kwa inakuwa na 3, inakuwa tunasema inakuwa na 3 3 5, inakuwa na 3 3 5 inside kama ni flat. Kwa inatakiwa usome ujue kwamba market inside flat inakuwa na nini, inakuwa na combination ya namna gani. Ukishaelewa hapo, unakuwa na uwezo wa kutambua kwamba this flat is incomplete, this is a completed flat. Unakuwa unajua kwamba hii imekamilika, hii bado haijakamilika. Kwa hiyo nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo unakuwa unaelewa vizuri, na ndio maana tunajua yes.
Teacher, hizo 3 3 sijazipata vizuri.
Sasa hapa nilikuwa nakupa hints tu, nataka tuanze kusoma flat moja baada ya nyingine. Sasa ili uzipate hapa, naomba unisikilize kabla, wakati umeuliza tu swali lako, naomba nikujibu hapo hapo.
Haya.
Tunapokuwa tumetembea hii impulse, si ndivyo? Hii, si ndivyo eh? Then tunakuja tunatembea hii correction, ambapo kwenye correction hii tunaweza tukapata labda ni flat ambayo tunayo hapa.
Ndio.
Sasa kwenye flat, ndani ya flat tunasema kwenye flat tunakuwa na 3, tunasema 3,3,5 move ndani ya flat, ambayo kama flat yako imetengenezwa namna hii kwamba correction, manake hii market kama imetoka huku juu, manake correction tunaanza kuihesabu tukiwa tunashuka huku chini, si ndio? Huku kwamba hii ni impulse, then correction manake hii itakuwa na wave 1, then 2, then 3, then 1, then 2, then 3, then 1, 2, 3, 4, then 5, then market inaenda. Manake hii ina 3, manake ni moja, mbili, then tatu, ambapo huku tunahesabia kwamba hii ni A, B, C, then A, B, C, then moja, mbili, tatu, nne, si ndivyo? Tano, then market inatengeneza impulse kwenda huku juu. Kwa inside flat kuna formation zake lazima uzijue. Sasa sikuwafunza kwa sababu mlisema tayari mmeshakuwa na vitu vingi, mfanye kwanza mazoezi. Kwa hiyo niliwaacha, na kuna watu nilivyowaacha nao wakarelax.
Nishakupata.
Kwa hiyo kuna kashughuli kapevu kapo hapo, kuna kashughuli wanako hapo, kuna kashughuli kapo hapo. Kama ulirelax kule haukufanya mazoezi, kwa kuna shughuli unayo hapa, right? Then now sasa ukija hapo tunasema hii market inakuwa na muundo wa namna hii kwamba tayari umeshajua kama hii ni flat, unakuwa unajua kabisa kwamba ni nini ambacho umetengenezewa hapa.
Right, teacher.
Inatakiwa ujue kama ni triangle au ujue una flat au una kiending, si ndivyo eh? Unatakiwa ujue kwamba inakuwaje hapo, si ndivyo eh? Umeona hicho kitu eh?
Sawa sawa.
Kwa kitu ambacho inatakiwa ukielewe hapo, kitu ambacho inatakiwa ukielewe hapo, inatakiwa ujue kwamba correction ulionayo, each correction, lazima correction yoyote ina jina. Yaani ukiona kwamba upo kwenye correction, lazima ujue correction niliyopatiwa ni ipi, inaitwaje? Je, imekamilika? Na kama imekamilika, kwa sababu tunasema opportunity inakuja baada ya correction, kwamba correction ikija, ukishaitambua ndipo ninapopata fursa pale, kwamba correction inaisha, sasa naenda kuicatch nini impulse. Lazima ujue hicho kitu. Lakini pia kwenye hizi moves ambazo tunasema ni impulse moves za namna hii ambayo unayo kwenye wave 3 hapa, unakuja kukuta kwamba kuna major waves na kuna minor inside ambazo tunasema kwamba unaweza ukakuta kwamba labda this one is wave 3, kwamba nimechukua hiki kitu kipande cha hapa ambacho nimekizungushia hapa, nimekichukua hapa, si ndivyo? Kwamba ndo hiki hapa, lakini ndani yake hutakuta kwamba kuna impulse ambayo imetembea namna hii hapa, imetembea tu smooth namna hii. Ndani yake utajikuta kwamba market ilikuwa unaweza ukajikuta either ina ABC move au ndani yake kuna zile minor waves ambazo nazo zinakuwa tano. Unaweza ukapewa kati ya hivyo vitu viwili, kwamba unaweza ukakutana kwamba ndani ya hiki kiimpulse ambacho wamekutengenezea hivi, unaweza ukakuta kwamba market imetengeneza kitu cha namna hii, then imetengeneza kitu cha namna hii, then imeenda.
Kwamba hii this is what we call A, this is what we call B, this is what we call C, kwamba market imetengeneza ABC structure ndani. Kwa hiyo inatakiwa ujue sasa kuna namna ambavyo inatakiwa ucalculate hizi impulses, kwamba hii ni minor ambayo ipo ndani ya impulse ya wave 3, kwa sababu major correction ni hii na hii hapa. Kwa hiki ambacho umekikuta correction hiki kipo ndani hapa, kipo ndani ya hii correction hapa. Umenipata hapa? Kwa sasa kitu ambacho inatakiwa ukijue ni kwamba hii wave 3 inatakiwa ifike kwenye fibo ya ngapi, kwenye fibo ya ngapi hapa, kwamba napotoka kwenye wave 2 hapa au natoka nimepima kutoka kwenye wave 1 au kwenye 0 hapa, inatakiwa hii iangukie kwenye fibo ya ngapi hapa, na kama ipo kwenye key level au tunasema ni supply and demand, kwenye zile structures za price action za kawaida zile, kwamba hapa nimekutana kuna zone. Je, wave 3 inaweza ikawa imefikia tamati? Na napima zile Fibonacci, naangalia je, Fibonacci fibo level ya tatu inatakiwa iangukie kwenye fibo ya ngapi, na kuwa naelewa hivyo vitu nitawafundisha sawa sawa, tupo viko mbele hapa, mnanielewa eh? Kwa usijali hapo, cha msingi uzingatie, kwa sababu tumeanza kuchambua kimoja baada ya kingine ili unielewe vizuri. Ndio maana niliwapa muda mrefu hapo, watu walikuwa hawaelewi kwamba huyu mwalimu sijui ametuacha au imekuwaje. Nakupa muda ili ufanye practice, na wenyewe uzuri mlisema kwamba tayari mmeshakuwa na vitu vingi, mfanye practice kwanza. Kwa hiyo lazima kuwe na kitu cha namna hiyo. Kwa sasa kwenye hii wave 3 sasa unaweza ukakutana na kitu cha namna hiyo, ukakutana na ABC au ukakutana na kitu cha namna hii, kwamba umekutana na hii kwamba hii nimeichukua ndo hii hapa, nimeibeba hii impulse ya wave 3, ukakutana kwamba ndani yake ulikuwa na move namna hii, kwamba ukatembea kwa namna hii, then ukatembea kwa namna hii, then hii ambazo ukatengeneza zile swing za kawaida, kwamba hizi tunasemaga tunazilabel kwa Roman, kwamba labda hii tumezi name kwa namba za kawaida hizi ambazo tunasema ni Arabic letter, hizi umeziname kwa namna hii, then zinazokuja ndani yake zile ambazo ni ndogo ndogo tunazilabel kwa Roman, kwamba this is Roman 1, si ndivyo? This is Roman 2, this is Roman 3, si ndivyo? This is Roman 4, this is Roman 5, si ndivyo? Then ambapo kwenye Roman 5 hapa tunasema this is 3, tunaiandika ile major ambayo ilikuwa hapa, si ndivyo? Then after tunakuja retracement ambayo inakuja kwenye wave 4. Sasa kwenye wave 4 hapa pia unaweza ukakutana kwamba ukakutana na correction ambayo correction yenyewe unaweza ukakutana na kwamba either wakakupa zigzag au wakakupa flat au wakakupa triangle au wakakupa ending, si ndivyo? Umeona hicho kitu? Sasa hapa ndo nakuja kwenye kesi yako bwana Michael, nakuja hapa kwamba umekutana na correction ya namna hii, kwamba umekutana na cycle ya namna hii, imekuja imekamilika, then unategemea kwamba hii market iende huku ivunje tupate wave 5 katika haya mazingira hapa, si ndio? Tupate wave 5 hapa, kwamba hapa tunavunja wave 3 hapa hapa juu ili tupate wave 5 katika haya mazingira, na kuna Fibonacci extension ambayo inatakiwa iende hapo kwenye wave 5, inatakiwa uende hapo, sawa sawa eh? Inatakiwa uende hapo kwa kitu ambacho inatakiwa ukinani sema kuna mtu yani ni kama na nani hapa, kuna mtu ameuliza swali fulani hapa, narejea vitu vile vile ambavyo mlikuwa mnavisema huko. Kuna jamaa ameuliza inbox hapo kwamba inakuwaje sometimes unasema kwamba hii wave 5 inaenda kwenye Fibonacci ya 161 extension point nane hapa inakuja 161.8 kwenye Fibonacci extension katika haya mazingira. Inakuwaje hapo kwamba ije katika haya mazingira? Sometimes tunaweza tukadili na, kumbuka, tunapokuwa tunadili na Fibonacci level tunakuwa tunadili na tunasema ni area of supply and demand, sawa sawa. Kwa Fibo, kwa sababu walizicalculate kwa ajili ya kuangalia zile supply and demand levels, kuangalia zile tunasema ni zone, tunaangalia zone ambazo ziko ndani pale. Kwa sasa unapokuja kuangalia kwamba sometimes kama zone inaweza ikawa haijafikiwa alafu Fibonacci tayari zilishafikiwa, inaweza ikawa extended au ukajikuta kwamba market imeturn kabla ya kufika hapo. Kwa hiyo inatakiwa uplus vitu vyote viwili kwamba inside nina zone alafu Fibonacci zimefika katika exact point. Kwa hiyo inatakiwa ujumlishe vyote viwili ili upate kitu kinachoeleweka hapo. Sawa sawa. Then sasa angalia hapa Bwana Michael, unapokuja sasa in case kwamba hii ikawa eliminated, kwamba ukakutana kwamba kuna sometimes umepata structure imetoka tu kwamba umepata wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, then wave 5 ukakuta kwamba imekomea hapa kwenye level 3 kama alichokufanyia GBP AUD. Sawa sawa. Ile ndo tunasema ni formation of what? Truncation. Na mara nyingi inakuwa na fake out ndogo, inakuwa na fake out ndogo juu. Angalia kitu kinachofanyika hapo. Unaweza ukakutana na kitu cha namna hii hapa. Unakutana na kitu cha namna hii kwamba hii market imetoka huku imetengeneza kitu cha namna hii, structure ya namna hii, then sorry, unakutana na kitu cha namna hii kwamba this is 1, wave 2, then wave 3, then unakutana na wave 4 katika haya mazingira. Sawa sawa. Sasa unapokuwa kwamba hii ilikuwa ni wave 1, this is wave 2, this is wave 3 right here. Sawa sawa. Unakutana na kwamba hii market inavyokuwa ina move, kwamba unakutana na kwamba hii market ilikuwa imetengeneza kitu cha namna hii, kwamba hii ni kama ni correction, this is A, ndio? Then inaenda sorry, then inaenda huku juu, si ndio? Kwamba hii this is B. Unaona imefake out hii, eh?
Eh.
Then inakuja inakutengenezea kitu cha namna hii, then inarudi kwenye hii point, then ina fake out hiki kitu, then inakuja inakutengenezea wave C, si ndio? Then unategemea kwamba hii market ina move at this point here, then market inakuja kutengeneza kitu cha namna hii hapa. Unaona hiki kitu? Then market inakuja hii, tunasema ni truncation, na hii sometimes tunaiterm as what? As a minor, tunaiterm kama minor structure, tunaiweka kama minor structure ya correction. Kwa hii badala ya kuilabel hii kama wave 3, hii ndio ina kwenye B ndio panakuwa na wave 3 hapo. Umenipata hapo eh? Kwa unajikuta kwamba kulikuwa na structure inside baada ya kuipata ile structure kwamba hiki kinani hapa kwamba ulikuwa na hii structure hii ya namna hii hii na hii uliiterm kama wave 3, then market ikaja baada ya kutoka huku kutengeneza wave 4 huku ikaja ikavunja, alafu ikarudi tena kuja kwamba ikatengeneza hii kama B, then ikaja kutengeneza hii kama C, then market ikarudi huku. Kwa hii tuna iomit hii tunaipeleka hapa kama wave 3, then this one will be wave 3, then inapokuja kulevel hapa inakuja kutengenezea double top ambayo tunasema ni truncation, ambayo sasa unakuja kuangalia kwamba kama hii ilikuwa ni wave 3, manake hii ikawa ni wave 4 hapa, manake tunategemea hii C ije break hapa kuja kutengeneza wave 5 huku, si ndio? Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea hapo sasa. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo ni kwamba baada ya wave C au wave 4 kuja kufail ku break wave 3 hapa, then market inakuja ku fall down huku. Manake tunasema hicho kitu ambacho wamekuwa wamekutengenezea ndo kitu ambacho tunasema formation of truncation. Tunasema ni truncation ambayo inakuwa resembled na ile ambayo tunasema ni expanded flat. Tutakuja kuiona kwamba expanded flat inakuwaje. Mara nyingi tunasema structure A na structure B na C zinakuwa formed outside ya ile angle ya A. Unakutana na kitu cha namna hii. Naomba niwaelekeze tu hapa hapa ambazo tutakuja kuzisoma in detail baada ya kusoma kimoja baada ya kingine. Unakutana na market kwamba ilitoka huku, then market imetengeneza kitu cha namna hii kwamba hii ni correction, then huku inavunja, then na huku inavunja. Manake unakutana kwamba point hii hapa imevunja juu na hapa imevunja chini, kwamba this is A, this is B and this is C here, then market inaenda huku juu. Sawa sawa. Kwa imevunja huku, imevunja na huku juu. Kwa inaporudi inaweza ikavunja kidogo hapa, si ndivyo? Alafu market ikafanyaje? Ikarudi huku chini. Na hii ilikuwa ni wave 3, si ndivyo? This is wave 4, si ndivyo? And this is inavunja kidogo sana, inakupa ka wave 5 kadogo sana, then market inafanyaje?
Inashuka huku. Kwa hiki tunasema ni formation of truncation ambayo inakuwa in forms of flat. Nimeeleweka hapo?
Yeah.
Naomba mwenye swali aulize hapo. Yaani trip hii sitawachosha sana wala hatutachoshana sana, lakini tutasoma vitu vya msingi sana.
Mwalimu, nina swali.
Uliza, uliza.
Nina swali kutokana na ile pair yangu ile ya GBP AUD
GBP AUD eh?
kwenye ndio.
Ngoja tuilete kabisa hapa.
Ndio.
Ilikuwa ni kwenye time frame ipi?
Pale ilikuwa ni kwenye time frame ya 30 minutes.
Ilikuwa ni 30 minute.
Ndio.
Ilikuwa ni 30 minute eh?
Ndio.
Hiyo hapo. Ndio hii.
Naenda kwenye masaa 4 tu.
Haya, masaa 4 hii hapa. Hiyo hapo.
Ndio.
Haya. Manake we kipande ambacho ulidili nacho,
Ndio. Ni hiki hapa mwisho.
kipande ambacho manake ulidili na hiki kipande hapa.
Ndio.
Ndio kipande ambacho ulidili nacho hapa. Si ndio?
Ndio, ndio.
Na yamkini kwenye set minute kipande ambacho wamekupa ni hiki.
Ndio.
Kuanzia hapa.
Ndio. Ndio.
Ambacho wamekupatia kwenye set minute ndio kitu ambacho nilikiona kule, si ndio? Na kesi ambacho manake kitu ambacho ulianza nacho hapa ndio hapa kwenye hii time frame yako hii.
Ndio, ndio hivyo. Ndio.
Manake kipande ambacho ulikuwa unadili nacho ni hiki hapa.
Ndio.
Unaona hiki eh? Kwamba kitu ambacho ulidili nacho hapa, ingawa kwenye hii pair kuna kitu fulani fulani hivyo ulikinani ulienda nacho tofauti.
Ndio.
Angalia hapa, kama hii ilikuwa ni wave 1, this is wave 2, si ndio?
Ndio.
And this is wave 3, wave 4, then this is wave 5.
3.
Si ndivyo eh? Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia hapa katika haya mazingira hapa, kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwa hali ya kawaida. Kumbuka sheria za wave ambacho tunasemaga kwamba wave 3 ambayo tunasema ni impulse, kwamba lazima iwe longest wave kuliko ile impulse ya wave 1 na impulse ya wave what? Wave 5. Hicho kitu lazima ukielewe, si ndivyo eh? Lakini muda huo huo inatakiwa ujue kwamba ile wave 5 inatakiwa, wave 4 na wave 5 inatakiwa iende kwenye Fibonacci level ya ngapi?
Ndio.
Hivyo vitu nitawafunza, bado hatujanani hapo. Lakini sasa tunapokuja kwenye kuzungumzia swala la formation of truncation, kitu ambacho tungedili nacho hapa. Sasa kitu ambacho wewe Michael ulidili nacho hapa, nitaenda kukuonyesha hapa kwenye hii structure. Angalia hapa. Maana unaona kitu kama hii. Manake hapo tulikuwa kwenye wave 3 ambayo tulikuwa nayo hapa.
Ndio.
Si ndivyo eh? Kwenye wave 3 ambayo ilikuwa inaonekana hapa.
Ndio.
Kwa manake after formation ya hii correction ambayo walikupa hapa, ambao walikupa extended triangle, walikupa hiki kitu hapa, walikupa hii, naomba nitoe hii nani hapa ili nikupe structure ambayo walikupatia hapa.
Ndio.
Unaona hapa kuna structure hii ambayo walikupa hii kama continuation ya kwenda kule juu.
Ndio.
Unaona hii?
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii structure walikupa kwamba hii market inaenda wapi? Inaenda juu, ambao kwenye wave 5 walikupa hiki kitu. Hii ni continuation structure ambayo walikupatia hapa. Manake hii ilikuwa ni A B C, walikupa tu flat ya kawaida ambayo tunasema ni running flat ambayo walikupa hapa. Sawa sawa eh? Sasa running flat hapo tayari wameshakupatia kitu cha namna hii.
Ndio.
Sasa kitu ambacho wewe ulikifanya kwenye hitimisho la hii, maanake ulichora hiki kitu hapa hivi. Unaona hiki kitu ambacho ulichora hapa
Exactly.
ndio kitu ambacho ulikichora hapa. Lakini sasa kwa mtu ambaye anakuwa anaangalia, ambaye alikuwa anaangalia, Kuna kitu ambacho tunaita ni ending diagonal. Kuja kuwafundisha namna ambazo zinakuwaje ndani. Sometimes unaweza ukakuta kwamba hapa hapa kutoka kwenye wave 3 na wave 4 mpaka wave 5 wanakuwa wamekupatia kitu ambacho tunasema ni 1 2 3 4 5 waves kwenye ending diagonal, lakini zinakuwa zinaenda by contracting, zinakuwa zina contract. Ending diagonal na leading diagonal zinakuwa zinafanana, zinatofautiana kiasi structure za mle ndani. Humu ndani humu kuna structure ambazo zinakuwa zinatofautiana. Kwa it means Michael, kitu ambacho ilitakiwa udili nacho instead ya kudili na hiki kitu, manake wewe ulichohesabu hapa uliachana na hizi hapa, uliachana na hizi hapa ukahesabu kama hii as wave 1, sijui hii ulihesabu kama wave 3, this is wave 2, sijui ulihesabu vipi hapa, hebu
Mi sikufanya hivyo.
kwamba 1 maybe this is 2 3 this is 4, kwa hiyo utategemea hii ivunje hapa.
Ndio, lakini kuna kitu kingine hapo mi nilikiwaza.
Yes.
Niliwaza hapa katika wave 3 kwa sababu price yetu bado haijavunja wave 4. Ukija ukipunguza hii chart yetu utaangalia juu nyuma huku kama kuna engineer liquidity imebaki. Then ile engineer liquidity ndo nilikuwa nawaza kama itakuja kuform wave namba 5 ndo iende chini.
Sasa kitu ambacho ulikosea hapa sasa, hii haiwezi kuwa wave.
Ndio.
Sawa eh?
Naam.
Hii hapa haiwezi kuwa wave.
Naam.
Angalia hapa kitu ambacho ulikosea. Kwanza principles za wave unakuwa umeshaziharibu.
Mwalimu.
Kwa nini? Ni kwa sababu unakuja kuangalia kwamba kwenye hii structure hapa ambayo unayo hapa, kwenye hii structure hapa, unaona hapa kuanzia hapa mpaka hapo ni impulse, si ndio?
Mwalimu. Ndio.
Manake this is wave 1, na hii ambayo umeiweka hapa manake this is wave 2, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa huwezi ukawa na impulse ndefu namna hii, number of pips kutoka hapa mpaka hapa ni parefu kuliko kutoka hapa mpaka hapa. Na principles za wave tunasema wave 3 lazima iwe ndefu kuliko impulse ya wave 1 na wave 3. Unanielewa hapo? Kwa violation yako ilianzia kwenye wave 1 na ulitakiwa uone kwamba kuna structure ambayo ulikuwa nayo hapa hii ambayo walikupa, na ukiangalia kwamba this one hii hapa structure ipo juu hapa, ipo juu kuliko hii, kuliko hapa, kwamba hapa hapo ni juu zaidi ya hapa.
Ndio.
Kwa this one was hii ilikuwa ni impulse ya wave 1, this was a correction of wave 2, na hii hapa ilikuwa ni wave 3, then this was wave 4, this one was wave 5. Then hii walikupa tu ni correction ya kukupatia kwamba hii market inashuka huku chini. Umeelewa hapo?
Sasa mwalimu, swali langu kama yani bado haliko halijaeleweka vizuri, kwa sababu
Yes. Hebu niulize tena.
sijui ufute tena kwanza hapo. Futa mpaka hizo.
Nikuze chat.
Futa hizi hapa ulizoandika na hiyo nani uliochora.
Okay.
Ndio.
Nifute na hii.
Ndio.
Okay.
Then uanze kuhesabu wave kama kawaida kuanzia chini kabisa.
Kuanzia hapa chini, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Ambayo hii niliiweka kama wave 1, this is 2, then 3, this is
Hiyo ni wave namba 1, namba 2, namba 3. Kwa sababu nilipopotea hapo niliona kama hivi hapa kuna structure hiyo, nilichora structure kama kawaida, ila wave 4 sikuiwekea chini hapo, nilikuja kuiwekea hapa juu mwisho structure inapoishia.
hapa
Hapo ndo nilipoweka wave 4.
hapa au
Ndio.
okay,
Lakini kitu ambacho nilikuja kukiwaza kingine, kwa sababu hapa ni wave 4, wave 5 haiwezi ikawa fupi hivyo, nikapunguza ukubwa wa chart, nikaangalia huku nyuma kama kuna structure nyingine imebaki. Yes, nikaona kama kuna liquidity ipo nyuma hapo.
huku huku huku
Ndio.
ambako ni huku juu.
Ndio.